Our sons, Oparanya and Eugene Wamalwa, are sitting on the table where negotiations can take place. If you are not on that table, you cannot influence the decisions that needs to be taken. And I'm proud of them that they are able to sit on that table and negotiate. When I was minister, in my time, I could sit on that table na nikapiga meza, nikasema, "Kibaki, if you don't do this for me, hatutakubali," and he does. You can only do that if you are sitting on the table. And we want to encourage Wamalwa and Oparanya to be on that table in order to negotiate on behalf of our people. But to assure the president that we will support the BBI initiative.
Kama wazee na clergy ya area hii tuna support BBI na zile jukumu ambalo president anafanya na Mheshimiwa Right Honorable Prime Minister kuhakikisha kwamba BBI inatuleta pamoja na inafanya kazi ile ambayo imeandikwa kwa hicho kitabu kuleta amani pamoja na sisi. Na BBI ina support Mavanga Peace Accord ambayo communities tano hizi ziliingia na tukaweka mkataba mwaka wa 2011 kule Mavanga, na hiyo ndiyo imekuwa inatuongoza katika area hii, na sisi tumekaa kwa amani. Kitu cha pili, kuna governors wetu na MPs walikutana juzi chini ya mwenyekiti Governor Wycliffe Oparanya na CS Wamalwa, ambaye walipatia president ya kuangalia kwamba area hii haiwezi kuachwa nyuma tena kwa mambo ya maendeleo. Nasema kwa sababu hawa wako mbele na sisi wote hatuwezi kuwa mbele, lazima kuwe na wale wako mbele. Na tena unaweza kuwa mbele na huwezi kuwa recognized. Hawa wamekuwa recognized. Governor Oparanya kama mwenyekiti wa magovernors 47 na CS Eugene Wamalwa kama waziri wa ugatuzi, yeye anao magovernors wote, na hawa waweze kuwa wawe macho ya eneo letu hili. Kama kuna kitu wao ndio wanaenda kukutafutia.
Kwa jambo hili la umoja wa kitaifa, na sana tukiongelea swala la Kenya. Sisi tangu tuwe na BBI kule Nzoia, tuliweza kubaliana watu karibu 2,000 ya kwamba Waluhya tutaweza ku support BBI initiative, na kutokana na jambo hilo tungali tumesimama katika jambo hili ambalo tunataka liendelee. Kwa hivyo sisi tunahakikishia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya pamoja na Right Honorable Raila Amolo Odinga ya kwamba sisi kama watu wa Bungoma tunataka amani katika Kenya, na kwa sababu hii tunaunga jambo hili la BBI. Kwa hivyo sisi tuko pamoja nanyi, tunawaombea na asante kwa kuleta mkutano katika ACK siku ya leo.
The Luhyas, who are the majority, the Tesos and Sabaots. And we have other communities within us. We have the Luos who have settled here. Like in this county, they form 5% of the population. We have the Kikuyus and the Kisiis, majority of them are here. And we have decided that we must put all these people together. One, when we had a meeting in Kajiado at Mzee Atwoli's, we agreed that we support BBI. And this is the message that we are taking to our people down here, that we support BBI, and by supporting BBI, we support the President, Uhuru Kenyatta, and the former Prime Minister, Raila Amolo Odinga. Secondly, we Have identified projects within Western that have stalled. They were started maybe because of politics, but they have stalled. There are other factories like Mumias, like Nzoia, which actually are not working as expected. They have closed, although Mumias has started a bit working. But we want also to find a way of reviving these factories. And the only way is to be closer to the government. So we are telling our people that we must be in government, the current government, through the handshake, so that in these 2 years we can actually enjoy the fruits of this particular government. We live here, we are going to meet elders from the support community in Kitale.
Okay.
And of course, we will take this message back to our principals. I have Mzee Kombo.
Nasema palipo wazee hapaharibiki neno. Mabanga Accord ileta jamii ya Wasabaot, Wateso na Waluhya pamoja. Hatujaona vita Mlima Elgon tangu hii Accord. Na tunataka wazee wetu watusaidie amani iliyo hapa iwe kule Nandi na Kakamega na kwingineko. Asanteni sana tu. Sisi, Baba Askofu ndiye alitualika hapa na wazee, na hawa viongozi wote wamekuja kwa mwaliko wa wazee. Hii sio siasa. Tukitoka hapa, wazee wa Sabaot ndio wametualika Trans Nzoia kupitia Senator Mbito. Tukitoka Trans Nzoia, wazee wa Teso wametualika Okilidu, Busia kesho. Na hizi ni juhudi tunataka tuunganishe jamii zetu zinazokaa kwa kaunti za mipakani, wakae kwa amani, na pia kwa mipaka yetu na kaunti jirani za Nandi, za kule Narok na kwingineko. Tunataka amani, watu wetu waishi kwa amani.
Maji, ili tuweze kukuja pia tuwasaidie wakae vizuri. Ni mzee wetu.
I introduce wageni.
I introduce wageni, alafu
Mulembe swa, mulembe te, mulembe mia. Simwabone nga bamusi kekhale khumbongi, yesi kebasya kalingo sekali kario. Ya wale ambao hawasikii ile lugha.
Alafu sababu niko na Paul Wanyoike mwenyewe.
Mwana. Wewe bwana. Unapita mbele na rekodi.